Kundi la waasi wa Houthi nchini Yemen limethibitisha kuuawa kwa waziri mkuu wao Ahmed Ghalib Nasir Ar-Rahawi katika shambulio kubwa la anga lililofanywa na Israeli katika jiji la Sanaa Alhamis wiki hii. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limeeleza kuwa Rahawi pamoja na viongozi wengine waandamizi wa kundi la Houthi walikuwa wakifanya mkutano wa kisiri wakati ndege za kivita zilipowashambulia, na matokeo yake wote walipoteza maisha mara moja. Kwa mujibu wa ripoti zinazorushwa na vyombo vikuu vya habari vya Saudi Arabia, mawaziri wa mambo ya nje, sheria, vijana na michezo pamoja na mawaziri wa masuala ya kijamii na kazi wote walikuwa miongoni mwa waliouawa katika shambulio hilo, likiwa ni pigo kubwa kwa baraza la mawaziri la Houthi. Afisi ya rais wa Houthi Mahdi al-Mashat imetangaza rasmi kuwa Muhammad Ahmed Miftah, ambaye hapo awali alihusika kama naibu waziri mkuu, sasa ndiye atakayekuwa kiongozi mpya wa serikali ya Houthi, huku akikabidhiwa majukumu makubwa ya kuongoza nchi katika wakati hatarishi.